Karibu katika chaneli yako pendwa ya DMENDTV. Leo hii tumekuandalia makala hii fupi ambayo inakwenda kuelezea viashiria vya uwepo wa mzimu ama mizimu katika nyumba yako. Moja kwa moja nikienda kuanza na maana ya mzimu ni nini. Mzimu hii ni roho ambayo imekwisha twaliwa kutoka kwa mwili wa binadamu na inakwenda kuishi katika makazi ya milele, tunasema ahera ama kuzimu, moja kwa moja kwa ajili ya kupata adhabu kulingana na matendo ambayo binadamu huyu aliyatenda hapa duniani. Ndivyo tunavyoamini. Na pia kuna viashiria ambavyo vipo vitakujulisha kwamba ndani ya nyumba yako tayari imeshaingiliwa na hawa viumbe ama hii roho ya kimzimu ambayo inakwenda labda kufanya mambo mbalimbali katika nyumba yako. Moja kwa moja nikianza na kiashiria cha kwanza ni joto lisiloelezeka ambalo lina change mara kwa mara. Unakuta nyumba ni moja, lakini ukitembea hatua kadhaa unakuta sehemu moja kuna joto kali, sehemu nyingine kuna joto la kawaida. Hapo ujue tayari kuna tatizo, na hamna sehemu ambayo labda umekoka moto ama umeweka kitu ambacho kinazalisha joto, ujue hapo tayari kuna tatizo ambalo limekwisha ingia katika nyumba yako. Pili, kuna harufu, tunasema harufu isiyojulikana inakotokea. Na harufu hii inaweza ikawa ni harufu ya tobacco, ambayo tobacco nadhani wengi mnafahamu kama tumbaku, na perfume. Unaweza ukasikia harufu nzuri ya perfume lakini haieleweki ilikotokea, na wewe ukiangalia, wewe sio mtumiaji wa vitu hivi. Kwa hiyo unakuta ni moja ya kiashiria ambacho kwamba tayari kuna kitu cha tofauti kimeshaingia katika nyumba yako. Kwa hiyo inabidi uwe makini sana, na unaweza ukaanza kufanya namna ama njia za kuweza kufukuza mizimu hii. Kiashiria cha tatu ni mjongeo wa vitu ndani ya nyumba, ama tunasema vitu vinatembea bila ya kusukumwa ama kushikwa na kitu chochote. Ama unaweza ukakuta kitu kimebadilika sehemu ambayo uliweka, na tunasema labda uko peke yako katika hiyo nyumba, unakuta kimehamishwa kimewekwa sehemu nyingine, ujue tayari hapo kuna tatizo. Ama unaona kwa macho yako kabisa kuna kitu kinatembea. Labda kama ni meza unakuta inasogezwa, lakini anayesogeza umuoni, ujue tayari nyumba yako imeshavamiwa na imeshaingiliwa na hii roho ama hizi roho za kimizimu. Kwa hiyo inabidi ufanye juhudi zote kuhakikisha unaweza kuwafukuza. Na pia zinaweza zikawa zinatoka hata sauti ambazo huwezi wewe mwenyewe ukazielezea, ama tunaweza ukasema huwezi ukazidadisi ni sauti za nini, ujue tayari kuna matatizo. Kiashiria kingine cha nne ni wanyama kama mbwa, wanaweza kuona vitu vya ajabu, na unakuta anaangalia eneo moja, labda anabweka sana, ama wanakuwa wanalia sana wanyama, ama pia kutulia sana. Kama ni wanyama wa kupiga piga kelele unakuta wanatulia sana, unajua tayari hapo kuna tatizo. Ama ukiona mbwa wako ameangalia sehemu moja na anabweka sana, inabidi ushtuke. Sana sana ni mbwa ambaye anaweza wa kuona mashetani ama hawa roho wachafu ambao wanavamia nyumba yako. Ndo maana wafugaji wa mbwa wana faida sana, lakini hawa mbwa wawe wana mafunzo maalum. Akiwa na mafunzo maalum itakuwa ni rahisi sana, atakuwa anakupa taarifa, hatakuwa anabweka tu, lazima akupe taarifa kuna kitu, ndipo aendelee kubweka na kuonyeshe kwamba hichi kitu kipo huku. Na kiashiria kingine cha tano ni kubadilika badilika kwa giza ndani ya nyumba. Unakuta kuna sehemu ni chumba kimoja, lakini unakuta sehemu moja labda aidha ni ya kona inakuwa na giza sana, ama hilo giza linaweza likawa linatembea, ujue Tayari kuna kitu cha tofauti kimeingia. Kwa hiyo inabidi uwe makini sana, na unaweza ukaanza kufanya maombi ama ukaweza kufanya swala ambayo itaweza kumfukuzisha kiumbe huyu ambaye atakuwa anakusumbua ama tunasema mzimu. Na watu kwa jinsi wanavyoamini, kuna watu tofauti tofauti wanaamini ya kwamba mizimu ndio huwa inawasaidia, inawalinda na inawafanyia mambo mengi, lakini hapana. Siku zote mzimu unapokuja katika nyumba yako unakuwa na mambo mawili. Jambo kubwa haswa ambalo ni kubwa zaidi, unakuja kulipa kisasi, na kisasi hichi huwa kinaambatana sana na umwagaji wa damu, na pia inabidi mtu uwe makini sana unapoona dalili hizi nilizokutajia katika nyumba yako, inabidi ufanye uchunguzi, aidha kuna kitu mlishatenda ama mlishaanza kusujudia hii mizimu, kwa hiyo inaanza kuwarudi sasa kutaka kutoa roho zenu ama kufanya vitu ambavyo havitawapatanisha ndani ya nyumba. Na pia kitu kingine ambacho huwa inakuja ni kwa ajili ya kuangalia wale waliopo, labda kama kuna ulinzi ama kuna matatizo tayari yameingia. Kwa hiyo inabidi watu muwe makini sana, msichukulie vitu hivi ni vya kawaida. Kwa hiyo inabidi uchukue time ufanye maombi na uchukue time uweze kufanya swala ili uweze kuwafukuzisha viumbe ambao ni waharibifu katika nyumba yako, ambao hawaonekani kwa macho bali wanakuwa ni kwa njia ya roho. Na kama ni mtu wa imani utaweza kumuona vizuri kwa roho, na macho ya rohoni ataweza kutafsiria ni kiumbe wa namna gani, na utaweza kumuona na utaweza kupambana naye kadri iwezekanavyo. Niseme tu asante. Kuna makala nyingi zinaendelea kuja na tutaandaa kadri ya uwezo wetu ili tuwe tunakufikishia mpaka hapa, na nikuombe tu subscribe hapo chini, kuna maandishi mekundu tabinya hapo, ili uwe unakuwa wa kwanza kabisa kupata notifications za video zetu, ama tunasema uwe wa kwanza kupata habari hizi zinakufikia pale ulipo tunapo tu zirusha hewani. Nikwambia asante na bye bye.